Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana huko mitandaoni, na hili bwana ni sakata la huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba the main story kumuhusu yeye bwana ni suala la yeye kuchoma ile Benz, Mercedes Benz ambayo alipewa kama zawadi mnamo mwaka 2021 kutoka kwa Nabii GeorDavie kule Arusha. Sasa kukawa kuna haya maneno ambayo yalikuwa yana trend sana huko mitandaoni wakidai kwamba tokea kijana alivyopewaga ile gari bwana, nyota yake imefifia. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi, vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana tu, lakini vikapelekea, inasemekana kwamba huenda ndivyo vilivyopelekea kijana huyo kuamua kwenda kuichoma ile gari, ukiwa ni mwaka 2025 akiwa amedumu na ile gari kwa muda wa miaka zaidi ya 4. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba akarekodi video kama documentary, documentation, interview, akaelezea situation yote ambayo imekuwa ikimkabili, mambo yote ambayo yalikuwa yanamsibu, na akaposti katika ukurasa wake wa YouTube. So akaposti katika part mbili, part 1 and part 2. Sasa basi part 1 ya hiyo interview ambayo alikuwa ameiposti katika ukurasa wake wa YouTube, huyu Goodluck Gozbert akiwa anaelezea sababu ya yeye kuchoma ile gari ni kwamba ina views takriban 400,000, zaidi ya 440,000, na alafu part 2 ina views zaidi ya 264,000. Umeona bwana eh? Sasa baada ya hizi interview, kwa kifupi ni kwamba ndani ya siku 3 kupata views hao ni very impressive. Ni jambo zuri yani. Eh? Yani ni views wengi, watazamaji ni wengi, yani hizi interview zimeenda viral. Sasa basi akaamua kuachia na wimbo. Umeona bwana eh? Akaamua kuachia na wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la Waonyeshe. Sasa huo wimbo bwana ni kwamba haujapata views kama the way ambavyo zile interviews zilivyopata views. Kwa hiyo hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana mitandaoni, na pia vile vile huo wimbo umetoka kama audio, lakini pia sasa hivi hapa tayari kuna director Jose ameanza kuposti baadhi ya clips ambazo zinamuonyesha akiwa anamshoot video ya, yani music video sasa ya huo wimbo wa Waonyeshe ambao umetoka baada ya hizi drama za kuchoma gari. Kwa hiyo watu wameanza kumkariri au kumchukulia kwamba vile labda alichokifanya ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kurudi tena kwenye mziki kwa mara nyingine tena, kwa sababu alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu, na muda wote ambao alikuwa yuko kimya hakuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia kwamba ni nini ambacho anafanya. Sasa ameamua kurudi kwa kishindo kwa staili hiyo. Kwa hivyo basi video zake pamoja na video hizo zilizo trend huko mitandaoni ambazo zitamuonyesha yeye akiwa yuko behind the scene na shoot video ya wimbo mpya, watu wamekuja kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba kumbe ile issue ya kuchoma gari na nini ni kiki, wengine wakiwa wana compare wimbo wake ambao ni audio iliyotoka ina views wachache kuliko hata zile interview, yani zile interview zina views wengi mno, wimbo aliotoa hakuna mtu ana habari nao kutokana na views wachache ambao umepata. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba wameposti screenshot ya hizo interview pamoja na wimbo wake mpya, alafu akaandika kwamba story ina views wengi kuliko wimbo ambao ameutoa. Watanzania wanapenda sana umbea, story ukileta, wanapenda sana story, ukileta kazi hawana habari. Twendeni jamani tukamsapoti. Haya, watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kwenye comment section. Hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana Zari alisema hivyo tukamchamba. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana kuna mtu anasema kwamba bwana alisema yeye anamwimbia Mungu sio sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusikiliza nyimbo zake. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ndio maana Zari alisema kwamba Watanzania wanapenda umbea. Kwa sababu bwana, Tanzania ni umbea tu, kiusema ule ukweli. Hayo mambo tunapenda sana. Zari alishasema tukadharau. Ehe. Kwa mtu, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, alafu Zari alishasema. So kwa kifupi ni kwamba Zari alishazungumzaga. Ndio maana watu wengi sana wanakuja kusema kwamba Zari alisema kwamba wabongo wanapenda umbea. Na hili swala limekuja kudhihirika kwa huyu Goodluck Gozbert. Ameachia wimbo, watu hawana habari, lakini story kuhusiana na yeye, sababu ya yeye kuchoma gari, watu wameikimbilia moja kwa moja kwenda kuiangalia na imepata views wengi kuliko hata zile interview za kuelezea, kuliko hata hii ngoma yake mpya. Umeona bwana. So ukiachana na hiyo, pia vile vile ni kwamba kuhusiana na hizi videos ambazo zimeonekana akiwa na shuti Baada ya kutrend kutokana na hiyo story ya yeye kuchoma gari, kuna video ya huo wimbo ambao umetoka, anashuti video yake na director Jose. Kuna wadau hapa wamekuja kulizungumzia hilo pia, wameandika kwamba bwana Gozbert yuko jikoni na Jose wanatengeneza kitu. Wakaendelea hapa kusema kwamba muongozaji wa video za mziki director Jose ameshare video akiwa yuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert wakiwa wanashuti wimbo wao wa Amen. Video hii huenda kuna kitu kingine Jose anatarajia kukipika kutoka kwa mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili, ikiwa video ya wimbo huu tayari imeshatoka mwaka uliopita. Umeona bwana. Kwa hiyo director Jose kushuti kuposti zile behind the scenes za Goodluck Gozbert, wadau wanahisi kwamba director Jose kama vile alikuwa anaashiria kwamba anakuja, kuna video nyingine inatoka ya Goodluck Gozbert anytime soon. Umeona, kwa sababu tayari audio ishatoka ya wimbo wake mpya unaitwa Waonyeshe, lakini sasa hivi hapa sasa inasemekana kwamba kuna ngoma nyingine inakuja au vipi bwana? So ngoja tucheki pia comment. Kuna mtu anasema bwana, kwa hiyo anataka kutuambia kwamba uchomaji wa ile ndinga ilikuwa ni kiki ya hii ngoma yake mpya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, jamani, kwa hiyo ilikuwa ni kiki ile, hadi kwa Mungu siku hizi wanaendekeza kiki. Kuna mtu ameuliza, yani kutokana na kwamba hapa Tanzania watu wengi sana wameshazoea kwamba wasanii wa Bongo Flava ndio watu wanaopendaga kiki, alafu wasanii wa gospel huwaga hawapendelei haya mambo ya kiki, wao huwaga wanatoa nyimbo tu kwa sababu mashabiki zao huwaga hawawaangushi. Tofauti na mashabiki wa Bongo Flava, kama utrendi Instagram ngoma zako haziendi vile vile. So watu wanashangaa kuona kwamba je, hiki alichokuwa amekifanya Goodluck Gozbert ilikuwa ni kwa ajili ya kiki ili ngoma yake iende? Unaona bwana. Haya, kuna mtu anasema kwamba jamani, kwa hiyo ilikuwa ni kiki eh? Kwa mtu kwamba mbona na viglasi vyetu tena vya kitambaa cheupe tunaviona kwenye video, au ndo mambo ya ushamba? Kwa mtu kwamba bwana, nilijua tu ile, kumbe ilikuwa ni kiki. Kwa sababu bwana, tatizo huyu jamaa anajionaga mwamba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, acha ngano na magugu vikae pamoja, wakati wa mavuno unakuja. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, jamani, hiyo nyimbo gani sasa? Mbona nyimbo yenyewe mbovu? Kwa sababu bwana, muacheni huyu kijana jamani. Lakini nilichokiona ni kwamba atakuja kutoa ngoma ya mapiano. Kwa sababu bwana, kama ni kiki basi ametisha. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.